Wenu mimi nimeuelewa.
Sawa sawa.
Lakini kila nikiwaza, maana naona moyo unadunda hapa na uziba, unadondoka na uziba, unadondoka na uziba. Baba wala nsiwafichi. Baba binti kila nikimshawishi, bwana tulia uolewe, anakataa. Kuna kijamaa kimuuni muuni hicho ndo anaking'ang'ania.
Huyu nani ukuchi?
Ewa.
Si yule mrefu kama mshumaa?
Kakomaa yule utafikia anakula ugali wa simenti. Yule ndo anamhangaisha binti wetu, anamganda kama ruba.
Ndo huyo Kuchi sasa huyo.
Kwani kwanza mimi sijafahamu. Sijafahamu huyu ni nani, maana nimejua hapa nakuja kukutana na mama.
Huyu bwana naye ni mama. Sio umeshanielewa, kwa sababu ni mjomba wake huyo, mchumba wako, mkeo mtarajiwa.
Mimi ni mjomba, lakini sina dela wala kijola.
Wewe ndo msemaji wa familia.
Mimi msemaji wa familia, mimi kwenye vikao vikao hivi vya familia, sherehe sherehe, misiba, watu wamegombana, mimi. Alafu mimi ndo mweka hazina.
Tuseme wewe ndo manara wa familia.
Mimi ndo mweka hazina wa familia. Mimi nimejenga kwa ajili ya kazi hii ya kuweka hazina.
Na bwana mjomba huyu unayemuona hapa, huyu bwana ndio huyo muoaji.
Ala.
Ehe, kama unavyomuona chuma hiki kimetulia, six pack.
Eh?
Jamaa anapiga tizi huyu afu anashindia selesi. Yaani ana body, yuko vizuri, hela anayo. Sasa unaona juu ukanumba umetulia vizuri nini?
Ala.
Lakini ndio maana leo nilikuwa nimekuja naye kijana ili muweze kuona kwamba binti yenu ni mpumbavu kiasi gani.
Eh.
Anakataa mtu ambaye.
Na mimi nashangaa kwa sababu anamwachaje, anamfuata kijana mweusi yule, anamwacha huyu kijana mweupe kabisa, huyu hata ukimtia kofi huyu anakuwa mwekundu kama nyanya za Masalo.
Sasa baba, mimi naona nimekuelewa bwana Edison. Mimi bwana nimemuelewa kwamba binti amekataa. Lakini sasa binti amekataa, sasa si katika barua mletulieka mzigo.
Na mimi ninachoshindwa kuelewa mpaka sasa hivi, ina maana wewe ukiwa kama mjomba, si ndivyo? Yeye anashindwaje kutumia cheo chake, kutumia akili zake, nguvu zake alifanikisha hili swala?
Baba, mimi nimewaza, nimewazua. Nimefikiria kwenye kichwa changu. Maanake yule Mungu kila nikitaka kuwakatanisha. Maanake mimi mwenyewe zamani kwa Mungu. Mimi vita vile vya Idi Amin, mimi nimepigana, mimi nikashindanishwa, mimi nilikuwa shushushu kweli kweli, mimi nilikuwa ndo napeleka taarifa mimi kwa mheshimiwa Ikulu pale. Kwa hiyo tukapiganishwa mimi na Idi Amin.
Shushushu ndo Christian Shushu au shushushu yupi?
Shushushu yule ambaye anapeleka habari.
Sasa mlipiganishwa na Idi Amin mkapigana mkashinda. Lakini bwana mjomba, unajua mimi michezo hiyo naijua.
Yaani bali
Usizungushe bearing. Yaani mimi nakurudisha hapa hapa. Katika barua mle kulikuwa kuna mzigo. Mzigo bibi amekataa, au sio bwana? Kama bibi amekataa, ili la kwangu najua nakuuzi ili bwana Edison usitie neno, ili niachie mimi. Ushaelewa bwana? Wewe najua wewe sasa hivi mawazo yako yashahama. Wewe unachokitaka ni ndoa. Lakini kabla ya ndoa katika barua kulikuwa na mzigo. Mzigo uliokuwa katika barua uko wapi? Yaani sio yeye anakataa mzigo mmekula. Hela iliyokuwa katika barua. Tuongelee hilo, alafu tukisha afikiana katika swala hilo la hela, ndo tutajua masuala wewe ulikuwa shusho, ulikuwa shishimbi, ulikuwa shishi baby, ulikuwa Idi Amin, ulikuwa dada, lakini mzigo tumeshaudadavua. Mzigo uko wapi? Mzigo uko wapi? Yaani amekataa na hela yetu tunaitaka hapa. La sivyo sasa tukubaliane. Yaani wewe ufuate masharti yetu sisi tutakayoyapanga.
Kabisa.
Au si
Masharti gani?
Tulia upimwe suti. Oh, mimi nilikuwa Kolibali. Oh, mimi nilikuwa Kichuya. Mule mwisho wa siku kuna mzigo, kuna mbumba, njuruku, pesa, gigi mane. Tunafanyaje? Tulia mwanangu, tunafanyaje?
Sema kweli mpenzi wa Mungu. Hela yenu kidogo kurudi nadhani haitorudi. Tumefanya kwa masuala ya usojua kugawanya, kujumlisha na kutoa kidogo. Hela imeshaliwa. Hapa labda tuangalie njia nyingine, njia mbadala.
Sasa njia mbadala ndo tujue tunafanyaje?
Na hapo ndio kuna masuala muhimu.
Sasa lazima tupange mbinu. Sisi hela tunaweza tukasamehe. Lakini je, tunafanya fanya vipi mpaka ndugu yangu anaoa? Tunafanya fanya vipi mpaka tunalitenganisha lile penzi?
Mimi ndo najaribu kuwaza hapa, nawaza na wazua. Yaani sipati jibu. Kwa sababu yule binti kila nikimwambia achane na yule kijana, ananikataa. Kila nikimwambia ananikataa. Na mimi mwisho wa siku naweza nikamkataa.
Sasa na nyinyi mkimkataa na sisi tutawasha taa, kwa sababu ndani kuna mzigo wetu tuliweka paa. Sio unaelewa baba? Kwa hiyo tulia upimwe suti. Tulia dawa iingie. Sisi tunachokitaka ni pesa yetu.
Kwa sababu haiwezekani kwamba unaleta habari zako sio kakataa, sio kafanya fanya paa, wakati huo mmesahau kwamba katika barua kulikuwa kuna hela. Kwa alivyokataa na ile hela ilibidi irudishwe ta kwenye mfuko pa kama pa. Au unasemaje bana?
Na pia unajua bana mjomba, mimi nampenda sana yule mwanamke. Kwa hiyo tunafanyaje mwanamke aje kwa upande wangu? Yaani hilo swala mimi ndo ninaloliwaza kwa sasa. Tunafanyaje?
Na kitu cha msingi bwana, labda nikuibie siri ndugu yangu. Binti akikubali kuolewa, yani pesa mtakayotuma nyinyi haitafikia mimi hela yangu ya ushenga. Yaani mimi nina hela nyingi kuliko hata wewe muolewaji, hata mtaje vipi. Kwa sababu ndo maana napambana kwa waganga. Mimi nimeshaenda, nishavunja nazi hapo mlangoni, nishakuja usiku hapo, mimi nimekuja kama nilivyozaliwa, si umeshaelewa? Nishakuja hapa na jopo la wachawi, si umeshaelewa bwana? Tushahangaika sana katika mambo ya kishirikina. Mimi mwanga mzuri tu, umeelewa babangu? Lakini huko kote ngoma imegonga ukuta. Cha msingi huyo binti sisi tumetumia mbinu zote za kumgombanisha, tumeshindwa. Au sio bwana?
Ya, ni kweli.
Mimi nimejaribu nimeshindwa.
Na yeye pia umeshindwa.
Zito hilo.
Sasa mimi nina wazo. Wazo langu mimi bwana Edison, ninachokitaka ikiwezekana yule Kuchi tufanye plani ya kumteka.
Ewa.
Sasa hapo ulipoongelea habari ya kuhusu kuteka, hapo kidogo mimi nina wazo. Unaonaje nikatoa fungu nono tukaenda kuchukua wale watu wasiojulikana?
Sasa hawa wasiojulikana tutawajuaje sisi?
Hilo nalo neno.
Kwa sababu watu hawajulikani, au sio bwana mjomba?
Ewa.
Sasa wewe unasema una nani, au wewe mwenzetu unawajua?
Ni watu wasiojulikana.
Sasa tutawapaje hiyo hela? Wakituzunguruka, wakituzurunguruka, wakituzurumu. Sasa mjomba, swala la utekaji au watu wasiojulikana tunaweza tukaamua kama mimi nawe tukiwa tumejizatiti vizuri, kama fungu likitoka inategemea na aina ya fungu.
Kama hilo lihankala linapatikana, swadida yanapatikana madolari hayo. Hawa wanapatikana vijana. Kuna vijana wanapiga lobo hapa kati. Mimi nilipigwa lobo, kuna watu wanapiga vitasa. Baba nilipigwa kitasa mie.
Sasa sisi hatutaki mafundi hawa vitasa, mafundi milango hatutaki hao.
Watu wanaopiga ngumi. Wanakaba barabara.
Sawa sawa. Kwa hiyo issue ya msingi mimi naona tuipangeni hivyo, tutafute kundi la vijana wahuni, tumchukue yule kijana tumteke. Wewe si unajuana na watu wa Mombasa huko?
Barabara.
Basi achukuliwe apelekwe huko Ukonga, apelekwe huko Gongo la Mboto, apelekwe huko Moshi Bar. Sio umeelewa?
Hilo halina shida, hilo limepita.
Mimi naona hilo limeisha. Yaani auliwe.
Mimi furaha yangu ni nisimuone kabisa akiishi huyu mtu.
Yaani wale wanapiga vitasa wale.
Sasa achana nao watu wa vitasa. Sisi hatutaki mafundi milango.
Sio fundi milango, wale wanapiga ngumi. Na washanikaba. Nilipigika. Sasa wale kama una madolari na masalari kidogo, baba kama una hela, tumeula. Wewe unaenda pale unawapa hela tu. Pesa inaongea. Mimi na hilo ni jukumu la kuachia wewe baba. Wewe unamaliza kila kitu.
Mshenga mimi naweza niko tutaongozana.
Aku. Sio kila safari uende na mimi. Safari zingine unaenda wewe mwenyewe kwa sababu hili swala ni swala lako la maisha yako na familia. Sio umeshanielewa bwana? Leo hii mshenga mimi kama mshenga, Mungu kaja akakujalia wewe umekuja umepata watoto wenye hela, watoto hawezi kuja kunijua mimi mshenga. Kwa hiyo swala hilo la kwenda kuzungumza nao majambazi ni la kwako. Naenda wewe mwenyewe kazungumza na majambazi, kubaliana nao, mimi utakuwa unanipa taarifa. Tule kijana kashakufa, tunaanza hizi process upya. Kwa sababu kukumbuke kuna honeymoon. Sasa ikiwa kila safari unataka kwenda na mimi siku ya honeymoon, je, nitakwambia haya baba, honeymoon leo tunaenda wote? Au kwa mambo tu ya kutumia nguvu nguvu. Hilo swala maliza mwenyewe bwana. Swala la kumaliza mwenyewe bwana.
Lakini kweli sasa hapo cha msingi mimi na imani kila kitu kitakuwa sawa.
Mimi naona jambo limeisha mjomba.
Hapa hilo limepita.
Basi tupeaneni mikono. Wewe tumekuja wote baba. Tumekuja wote baba. Basi hakuna shida ndugu yangu.
Marhaba.
Hakuna shida.
Wewe kaa kiume. Twende. Kuwa makini, kuwa makini. Adui msogelee, mtazame usoni. Sawa, mtazame usoni. Twende, twende, twende. Hey, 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 hey. Yeah. Hey, hey, hey. Hey, hey, hey. Yeah. Hey, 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 hey. Usiwe mzembe, sogea mtazame mwenzio nini? Tafuna mimi. Mimi nataka watu ambao ni ngangari, sitaki wazembe.
Umeamua kujiunga na askari, si ndio?
Hapana, ila nina issue kidogo ambayo nahitaji kuzungumza naye.
Kiongozi. Sio nyumbu. Mweleze.
Endelea kazi.